Mbambamba katika engo gani? Mapenzi na ni mapenzi labda katika namna gani?
Ah, labda nikwambie tu kwamba ngoma yangu mimi inazungumzia mapenzi.
Ndio.
Na mtu huyu anayependwa ni hana mbambamba.
Ah.
E, yani hana mbambamba.
Huyu mtoto sasa.
Mtoto hana mbambamba, yani kanyooka.
Hivi unamjuaje mtoto ambaye hana mbambamba? Maana siku hizi dada zetu wamekuwa na mambo mengi sana yani.
Mtoto ambaye hana mbambamba. Bro, unaambiwa nyota njema huonekana asubuhi.
Ndio, lakini ikifika mchana uwaga ipigwa na jua sana, inatafuta juisi ya ukwaju nini au ya mua pale.
Ni kweli, lakini kuna muda unaweza ukaangalia muda ambao upo na mtu wako. Sawa. Ukishaangalia ule muda unagundua kwamba okay, upo na mtu aina gani. Lakini pia hata kumjua mtu kama ukisema utumikishe kichwa ni muda mchache sana, kwa sababu mademu wengi hawezi kuvumilia kufanya mawasiliano na mtu wiki bila kumpiga, bila kumchanganyia ratiba, oh, mbona unatumika, mbona hivi, mbona hivi, unajua hivyo vitu. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye anakuzingatia ana nini, huyo ndo tunasema hana mbambamba bro.
Ah. So yule mtu unakuta labda uko zako busy na yeye yuko busy na mambo.
Mara unasikia anakwambia baby, leo nimetoka out niko na rafiki zangu. Akukwambia baby sijui ni nini, yani vitu vya ajabu ajabu vingi sana. Ile unagundua kabisa huyu hizi Mbambamba hizi.
Huyu ana mbambamba. Ah. Kwa hiyo mtoto wako wewe bana anaga hizo, au si?
Mtoto wangu anaga hizo mwanangu.
Nice, nice, nice. So ni story ya kweli ambayo umeandika kwenye ngoma, mtoto ndo design hizo ama ni idea tu?
Ah, of course inaweza ikawa ni story ya kweli, lakini ni idea kwa sababu unajua ukiwa msanii lazima uwe mtu ambaye ni wa kufikiria sana kitu ambacho unafanya wewe. Yani iwe ni rahisi pia kuwagusa watu wengine. So sisi ni kioo. Tunafanya vitu ambavyo wanaishi watu wengine. Mwisho wa siku hivyo hivyo ndo ambavyo vinatupeleka mjini, vinatutoa sehemu moja kwenda nyingine. Huwezi ukasema kwamba kila unachoimba ni cha kwako wewe. Kuna vingine vya kwako lakini sio vizuri bro.
For real.
Sasa utaimba kila siku hivyo vitu mpaka lini? So lazima uimbe vitu ambavyo viko kwa watu.
Sawa sawa. Hii ngoma producer nani amefanya?
Dupa, Dupa, Dupa.
Anaitwa Dupa.
Anaitwa Dupa.
Huyo ametokea studio gani?
Ah,
Studio imekutoka. Ila ni maeneo gani yani?
Ah, mshikaji yupo Chanika.
Chanika eh?
Eh, yupo Chanika.
Ah, ndani ndani ndo maana.
Yupo Chanika ndani ndani huko.
Uliamini vipi uwezo wake mpaka